Tunayo taarifa kutokea Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa makatibu wakuu wa wizara, naibu makatibu wakuu wa wizara pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kutokea Ikulu amemteua katibu mkuu Dr. Moses Mpogole Kusiluka, huyu ni katibu mkuu Ikulu. Lakini ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa amemteua katibu mkuu Profesa Riziki Shemdoe. Naibu katibu mkuu ni Gerard Geoffrey Mweli ambaye anashughulikia masuala ya elimu, pamoja na naibu katibu mkuu Grace Magembe anayeshughulikia masuala ya afya. Kwa upande wa ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora amemteua Dr. Laurentian Josephat Ndumbaro kuwa katibu mkuu, huku naibu katibu mkuu akiwa Dr. Francis Kasabubu Michael. Lakini kutokea ofisi ya makamu wa rais amemteua Mary Maganga kuwa pamoja na Bwana Mohamed Abdallah Hamisi. Kwa upande wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, katibu mkuu ni Tyson Nzunda, naibu katibu mkuu Profesa Jamal Katundu, naibu katibu mkuu tena mwingine ni Kaspare Muya. Kwa upande wa ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, katibu mkuu ni Profesa Godias Kiaharara. Na upande wa wizara ya fedha na mipango, katibu mkuu ni Emmanuel Mpawe Tutuba, naibu katibu mkuu ni Adolfu Ndunguru, na naibu katibu mkuu mwingine tena ni Amina Hamisi Shaban, pamoja na naibu katibu mkuu mwingine ambaye anaitwa Khatib Maalim Kazungu. Lakini kwa upande wa wizara ya katiba na sheria amemteua katibu mkuu Sifuni Mchome, naibu katibu mkuu ni Amon Mpanju. Wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa, katibu mkuu ni Dr. Faraj Mnyepe. Wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, katibu mkuu ni Brigadia Jenerali Wilbert Ibuge, naibu katibu mkuu ni Balozi Rajabu. Na upande wa wizara ya mambo ya ndani ya nchi, katibu mkuu ni Christopher Kadio, naibu katibu mkuu ni Ramadhani Kailima. Wizara ya viwanda na biashara, katibu mkuu ni Dr. James, naibu katibu mkuu ni Dr. Hashil Abdallah. Wizara ya madini, katibu mkuu ni Simon Msanjila. Wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, katibu mkuu ni Mary Makondo, naibu katibu mkuu ni Nicholas Mkapa. Wizara ya maji, katibu mkuu ni Anthony Sanga, naibu katibu mkuu ni Nadhifa Sadik Kemikamba. Wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, katibu mkuu ni Dr. Hassan Abasi, naibu katibu mkuu ni Dr. Ali Pausi. Dr. Abasi awali alikuwa pia licha kuwa katibu mkuu wa wizara hii ambayo Mama Samia amempa nafasi ya kuendelea kuihudumia, lakini pia hapo awali alikuwa pia msemaji wa serikali, nafasi ambayo imechukuliwa na Gerson Msigwa. Upande wa wizara ya elimu, sayansi na teknolojia, katibu mkuu Dr. Leonard Akwilapo, naibu katibu mkuu ni James Mdoe, na naibu katibu mkuu mwingine ni Caroline Naombo. Caroline Nombo huyu anashughulikia elimu ya msingi, elimu ya sekondari na ufundi stadi, na James Mdoe anashughulikia upande wa elimu, sayansi na teknolojia. Lakini wizara ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, katibu mkuu ni Dr. Abel Makubi. Katibu mkuu mwingine katika wizara ya afya ni Dr. John Anton. Lakini wizara ya kilimo, katibu mkuu ni Endo Masawe, naibu katibu mkuu ni Profesa Caesar Tumbo. Wizara ya mifugo na uvuvi, katibu mkuu ni Dr. Rashid Adam na katibu mkuu mwingine ni Elisante Gabriel Laiza. Wizara ya ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu ni Joseph Malongo upande wa ujenzi, na katibu mkuu upande wa uchukuzi ni Gabriel Migire. Wizara ya nishati, katibu mkuu ni Mhandisi Leonard Masanja na naibu katibu mkuu ni Heri Abdul Mahimbali. Wizara ya maliasili na utalii, katibu mkuu Dr. Alan Kijazi, naibu katibu mkuu ni Ludovic Nduhie. Na wizara ya mawasiliano na teknolojia ya habari, katibu mkuu Dr. Zainab Abdi Chaula na naibu katibu mkuu ni Jim James Jonas. Lakini upande wa wakuu wa taasisi na idara za serikali ni kama ifuatavyo. Mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali ni Gerson Msigwa, ameteuliwa akitokea kwenye nafasi yake awali ambayo ilikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Lakini upande wa mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichwale ndio ameteuliwa kuwa mganga mkuu wa serikali. Lakini Alfayo Japan Kidata yeye ameteuliwa kuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Na kwa upande wa kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya aliyeteuliwa ni Gerard Kusaya Musabila. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, nafasi imeenda kwa Dr. Jabir Bakari Kue ambaye amepewa nafasi akichukua nafasi ya aliyekuwa katika nafasi hiyo aliyekuwa bosi wa TCRA kabla ya uteuzi huo ambaye ni James Kilaba. Lakini uteuzi mwingine uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan ni wa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF ambao ni Bwana Masha John Mshomba, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Bwana Eric Benedict Hamis ambaye alichukua nafasi ya aliyekuwa kwenye nafasi hiyo ambaye kwa sasa kabla hata ya uteuzi Rais Samia Suluhu Hassan aliagizwa asimamishwe kazi, na kwa uteuzi huo maana yake ni kwamba tayari nafasi yake imechukuliwa na mtu mwingine. Nafasi hiyo ambayo alikuwa anaishikilia ni Kakoko, Injinia Kakoko. Lakini uteuzi mwingine ambao umefanywa na Rais Samia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Tobias Richard ameteuliwa hapa, na mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC ameteuliwa Kaimu Abdi Mkeyenge. Uteuzi huu umeanzia tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 na uteule wataapishwa Jumanne tarehe 6 Aprili 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam.